Na kukabidhi hii jozi ya viatu vya ngozi. Jumla tuna jozi 34 ambazo tumezilenga wapewe wale wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu. Asante sana. Kimsingi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wamejenga madarasa mengi na wanaendelea kujenga madarasa mengi. Kwa sasa sisi tukiwa kama taasisi ya serikali tumeona ni jambo jema kushirikiana na serikali kuweza kugawa sare za shule ikiwemo jozi hizi za viatu vya ngozi ambayo ni mazao ya mafunzo tunayotoa kwa wajasiriamali na wanafunzi wetu katika tawi letu la Mwanza. Tumegawa jumla ya jozi 126 zenye thamani ya zaidi ya fedha za Kitanzania milioni 3 kwa shule tatu: shule ya Bugogwa, shule ya Nyafula na shule ya Sangaboye katika wilaya yetu ya Ilemela. Wengi wa watoto wameshindwa kuhudhuria masomo yao na kupata elimu stahiki kwa sababu wanakuwa hawajakidhi vile vigezo vya kudahiliwa na kufika kwenye shule na kupata elimu stahili. Kwa hiyo tumeona kwamba sisi tuangalie mapungufu yako wapi, na si swala tu la kutimiza kupata sare, bali hata afya ya watoto kuliko kutembea miguu wazi, wanaweza kupata na madhara mengineyo. Huu mpango ni endelevu. Tunataraji kwamba kwa awamu zinazofuata tutaendelea kugawa hizi na kuchangia jozi za viatu kwa shule zote zilizoko kwenye wilaya ya Ilemela, na tukishamaliza wilaya ya Ilemela tutaenda wilaya nyingine, kwa mfano Nyamagana na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba katika mkoa wetu wa Mwanza basi shule zote za msingi na hasa watoto wanaoishi katika mazingira magumu wanapata sare inayostahili kuweza kuhudhuria mafunzo ya shule za msingi.
Naitwa Mwalimu Bartol Mpoki Mwakujonga, mwalimu mkuu shule ya msingi Sangabuye. Nashukuru taasisi ya DIT kwa kutuletea msaada kwa viatu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji mazingira magumu. Nashukuru sana, saidia watoto waweze kuja kuhudhuria shule na wapende shule kwa kulingana na msaada huu.
Nashukuru sana kwa msaada wako kwa kutuletea viatu. Nilikuwa sina viatu, nilikuwa sihudhurii shuleni mara kwa mara. Sasa hivi mmenipatia viatu, nitakuwa nahudhuria shuleni mara kwa mara. Asanteni sana kwa msaada wenu.